Na usiku usiku klabu ya Young Africans yenyewe ikatangaza usajili wa winga kutoka Vita Club ni Jonathan Ikangalombo Kapela, miaka 22, na kasi yake si mchezo.
Kapela. Mtoto 2000 huo.
Mtoto wa 2000.
Eh, hajafika 25.
Tayari ingia kwenye mfumo 2000.
2002 kazaliwa hapo, naambiwa upepo unasubiri.
Unajua 2000 wengine tunaona ni jana tu, kumbe miaka imeenda.
Miaka imeenda, wewe sio siku nyingi.
Sogea.
Winga hatari.
Winga si mchezo. Sasa
Ilibaki hivi unaambiwa. Amwage wino pale Barcelona.
Wewe hizi mbona taarifa mpya?
Hatari huyo. Mimi ndo nakupa hiyo.
Nijaze na nyingine basi.
Vilabu vingi vilikuwa vinamhitaji vya barani Ulaya.
Umenitajia Barcelona, he Afrika.
Sasa siko Barcelona. Mimi nazungumza Barcelona, nitajia Afrika tena.
Hasa
Ukishataja Barcelona umemaliza huko.
Na hapa ungana pacha wake.
Sema watu watakavyolibeba huko watakuwa na wewe.
nitaenda YouTube channel yetu kusoma comments kile ambacho Ahmed ametuambia hapa, hizo dodoso zake. Sawa, lakini sisi tukabisha hodi mpaka kule Congo ambako anatokea Ikangalombo, na tuungane na mwanahabari mwenzetu Germain Ngoi. Huyu ni mwanahabari kutoka huko na amemzungumzia mchezaji huyu kwa sababu yeye ndo anamfahamu vizuri kuliko hata sisi ambao tuko huku.
Ndio, Jonathan Ikangalombo alikuwa mchezaji wa Vita Club. Kabla ya kuya ku Vita Club alikuwa ku Daring Club Motema Pembe, ile inakuwa ni klabu ingine iko paka mumuji ya Kinshasa, kule Kinshasa, na alianza kucheza depuis debut ya mwanzo ya hii season. He was playing at Vita Club. Alikuwa titulaire mamatch yote ya munene ya Vita Club. Jonathan Ikangalombo alianza mu timu ya kwanza, alianza préliminaire ya Confederation, ya Coupe de la Confederation. Mule Vita Club alikuwa éliminé kipindi ya kwanza ile alicheza contre equipe ya South Africa Stellenbosch. Ikangalombo alikuwa titulaire ile mamachi yote alikuwa titulaire. Ile alikuwa ni na coach wa zamani alikuwa paka titulaire Abdeslam Ouaddou. Kisha ule coach njo kulikuwa sasa huyu Raoul Shungu. Raoul Shungu alikuwa ku Vita Club na Ikangalombo alikuwa paka titulaire, na kisha Raoul Shungu kunakuwa huyu Senegalais Yusuf Dabo. Mamachi yote Ikangalombo alianza kwanza wakati alikuwa ku Vita Club. Aliingiza golo siku Vita Club alikuwa anacheza derby ya muji ya Kinshasa contre Olympic Club Renaissance. This game Vita Club won 1-0 and Ikangalombo was the scorer in this game. Aliingizaka golo mu dakika ya kumwisho, nazania inapashi kuya 1992 ndio aliingizaka golo, alipatiaka avec club ushindi. Nazania njo yote. Na Ikangalombo alikuwa kushan ile ilichezeka mu Algerie na ba Leopard Aprime alikuwa mule na he was the man of the match for the first game of DRC and the second against Ivory Coast. Nazania njo yote naweza kusema kupitia Jonathan Ikangalombo, ule anakuwa mchezaji mzuri kabisa, anachezaka mapost, anachezaka kumbele kule, anachezaka 11 na 7 and Ikangalombo ni joueur moya anachezaka vizuri na bali kumikulu, anajua kudribler, anajua kuprovoquer defense adverse and I think it's what I can say for this player.
Benjamin Ngoi kutoka DR Congo pale akitupatia maneno mazuri kwa sababu ni mazuri, wengi tulikuwa hatumjui. Watu wasio waongo bana, fuatilia lini ukamfahamu vizuri kiasi hicho. Wakati mwingine lazima uwapate wale wanaomfahamu mtu wa karibu yake, alafu vitu vya uhakika zaidi huwa vinakuwa ni takwimu. Unajua takwimu haidanganyi, au sio bwana Anwar?
Ni kweli.
Leta maneno bwana.
Ya, ni usajili ambao watu walikuwa wanausubiri, tetesi zilikuwa nyingi, hatimaye imekamilika. Jonathan Ikangalombo Kapela ndani ya Yanga Afrika. Kama ulivyosema hapo, kazaliwa Aprili 5, kwa birthday yake bado kesho kutwa tu hapo tunasherehekea. Mwaka 2002, miaka 22, ana uraia wa Kongo, lakini pia ana urefu wa mita 1.8. Na anacheza winga ya kulia, lakini pia anaweza akatokea kushoto.
Kule kwa Chama, kule kwa anaweza katokea, lakini pia kwa Mzize fresh, lakini pia pale kwa Aziz Ki anaweza kakaa.
Kwani huku kwa Pacome fresh, kwa Mzize fresh. Ebare.
Katika ile 4-2-3-1 katika wale watatu pale yoyote anaweza kuoperate nyuma ya mshambuliaji, kulia na kushoto. Yes, lakini pia kikubwa ambacho anaweza ikawa silaha yake ni kasi. Ni dribbler mzuri, anaweza kuchukua watu wawili watatu akaenda, lakini pia anaweza ku first touch yake nimeiona ni nzuri kuelekea mbele, lakini pia kwenye kuasisti pamoja na magoli, hiyo ni tunaweza kusema normal. So ile wow, sikuwa nanielewa. Mchezaji ambaye anaweza kukupa assist, anaweza kukupa magoli, labda kwa aina ya uchezaji wa Yanga na timu aliyopo inaweza akaenda juu zaidi. Yes, lakini alipokuwa kule AS Vita hakuwa na namba kubwa sana za magoli, lakini alikuwa na partnership nzuri sana na Elie Mpanzu. Hao ndo walikuwa mmoja akiwa kulia mmoja kushoto, au sometimes wana exchange, mmoja kaenda kushoto mmoja kulia, na hata kwenye baadhi ya moments ambazo wamefunga magoli unaona walikuwa wakishangilia pamoja. Kule alikuwa anatumia jezi namba 5, huku sijui atatumia jezi namba ipi, lakini kwa msimu huu alishiriki michuano ya CAF. Hatua za awali zile wakatolewa na Stellenbosch kama tunakumbuka, ambao sasa hivi nao wanafanya vizuri hao South Africa. Alicheza michezo miwili dakika 180 zote akitumika, lakini
Kwa hiyo hapo hapo kama alicheza kule, huku vipi?
huku hawezi tena kutumika. Yani manake kama kutumika huko atatumika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka msimu ujao ndo hataingizwa. Angekuwa hajashiriki kabisa michuano ya CAF, moja kwa moja angeingia kwenye kikosi. Yes, lakini pia katika tokea amefika AS Vita ametumika katika michezo 10 ya CAF akifunga goli moja. Yes, na akiwa jumla dakika ambazo ametumika ni 737 katika michuano ya CAF. Hizo ndio takwimu ambazo ninazo. Kwa upande wa local league kidogo takwimu za Congo zinakuwa ngumu kuzipata, lakini za CAF hizi at least zinapatikana kiurahisi. Lakini ukimwangalia jinsi anavyocheza, ni mtu ambaye kwanza ana mwili mkubwa, ana nguvu, anaweza kupambana na niko direct, na si mchezaji ambaye unamwona yuko pembeni muda wote labda kwenye mstari huku, ni yule ambaye anacheza katika ile katikati between the line, katikati ya 18, na kwa hiyo unaweza ukamkuta pale mara nyingi, lakini pia kumkuta ndani ya 18 ya mpinzani wakati timu mpira huko upande wake wa pili, labda yeye yuko kulia alafu mpira uko kushoto, kumkuta katikati ni rahisi sana. Na tumeona kuna skills, kuna baadhi ya clip nilikuwa naangalia, unamuona mara nyingi kwenye box na anafanya vitu viweze kutokea, lakini kinachonifurahisha yuko direct, so mtu ambaye unamuona mara nyingi labda ni anaweza kurudi nyuma kupiga back pass na nini, no, kwa sababu ya pace yake ana uwezo wa kutuliza mpira na kuangalia nani aende mbele. Lakini pia kwenye kusaidia mashambulizi unaona kwa pace yake pasi za mwisho anaweza kaziweka, v pass anaziweka. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa Yanga, kwa kikosi kilichopo na wachezaji waliopo na profile alionalo, sidhani kama ataingia moja kwa moja. Lazima apambanie namba kutokana na hawa waliopo. Unaongelea Mzize ambaye mpaka sasa Ligi Kuu Tanzania Bara ana contribution ya almost goli 9, lakini pia ana contribution kimataifa. Ukija kwa Pacome naye almost goli 9 kwenye usaidizi wake. Ukija kwa Maxi shughuli yake tunaijua, hasa defensive, offensive tunaijua shughuli yake. Ukija katikati pale Aziz Ki tunajua shughuli yake. Kwa hiyo mwisho wa siku ni ongezeko ambalo linaweza likawashtua hawa waliopo kwamba ni mchezaji ambaye ana pace, mchezaji ambaye anaweza kaongeza kitu na anaweza kachukua namba yako, lakini pia yeye mwenyewe kuingia moja kwa moja kwenye kikosi na kuna kazi inabidi aifanye kuweza kumshawishi mwalimu kuweza kuwatoa hawa waliopo. Kwa hiyo ni kidogo kwa Yanga, kwa Kapela mambo yako hivyo, lakini ni mchezaji ambaye anaweza akaongeza kitu ndani ya kikosi cha Yanga.
Basi sawa. Jonathan Ikangalombo Kapela, ndio habari kwa wananchi, habari kwa Young Africans wakimaliza dakika za mwisho zile za usajili kwa kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. George Mbangile, upande wa kulia unasikia ni winga, lakini pia anaweza kucheza kushoto, lakini pamoja na katikati kuna watu pale.
Naam.
Kuna Pacome, kuna Azizu katikati, lakini pia pembeni huku sasa hivi umwambii chochote Said Ramovic kuhusiana na Clement Mzize.
Namba zinaongea mchango wake na uwezo wake wa kuitafutia Yanga chochote kitu katika mchezo wote, uwe mgumu uwe mrahisi, kwa maana ya kupata bao ama kusaidia kuchangia kwenye kutengeneza. Wanasema the more the merrier. Unapokuwa nao wengi ni kitu kizuri kwa kocha, na wapo kwenye michuano hii na wanaweza wakaendelea, kwa sababu wanahitaji ticket bado huko nyumbani, wanataka kutetea ubingwa. Ni vizuri kuongeza nguvu katika maeneo hayo, sio?
Ya, ni vizuri kabisa.
Lakini kama walivyogusia hapa Anwar, sio rahisi kwenda kuingia moja kwa moja.
Na haipaswi kwa mtu kumwekea kwamba rahisi kwamba unakuja uombe bwana wewe unacheza moja kwa moja, unless huyo mchezaji sijui kuna aina ya wachezaji ukiwasajili mtu ambaye yuko kwenye hiyo namba anajua hapa mimi kwanza itabidi nirudi kwenye bench kwa sababu huyu mtu simuwezi hata kidogo. Au labda tu ni ile tu kocha tu labda aseme okay, hata kama una uwezo kiasi gani, lakini umekuja nikuone kwanza na mimi kwenye mazoezi, nione una kitu gani tofauti na hao waliokuwepo. Hapo tu ametajwa Pacome, Azizi
Mzize.
na Mzize, lakini kuna Max, kuna Chama, of course kuna wengine wako kina Faridi, wakina nani, wote hao inabidi hapo, kwa sababu na wao wanapambania nafasi hiyo hiyo.
Max.
Kwa bahati mbaya sana wanaocheza uwanjani ni wachezaji 11 tu.
Yeah.
Kwa wengine wanaobaki ambao hawatakuwa uwanjani inabidi wapambanie ile namba, kumtoa ambaye yupo katika namba unaocheza wewe. Na nafikiri hata yeye Kapela anajua kwamba amekuja kwamba kuna wachezaji ambao pia wenye quality anawakuta ndani ya Yanga. Kwa hiyo itakuwa mpaka anakubali, maana yake anajua anaenda kwenye timu ya namna gani. Kwa hiyo naye itabidi kwamba waoneshe wana Yanga kwa nini wamemsajili na kwa nini anaweza akaingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo inabidi kupambana na wao waliokuwepo. Nafikiri ujumbe ambao pia unatumwa kwa waliokuwepo inabidi wamwangalia, wakimwona tu mazoezini nao wanaweza wakajua hapa kweli shida ipo ama nitaendelea na hii namba yangu itabaki hapa hapa. Kwa hiyo mchezaji mzuri unamjua tu, utamuona mwenyewe tu mkiwa mazoezini unaangalia unasema hapa kazi itakuwepo, au unamwangalia unasema nafikiri hapa nafasi yangu bado iko salama, ni labda tu mimi mwenyewe tu nizembee. Kwa nafikiri kwa waliokuwahi kumuona haya, ambao hawajawahi kumuona watamshuhudia, kwa sababu angekuwa amesajiliwa zimebaki mechi tatu msimu kuisha, tungesema bado kuna mechi za kutosha tu za kucheza. Kwa
Lakini alikuwa ni matarajio yako kuona Yanga wanakwenda kuimarisha eneo hili ama kuna eneo ambalo walikuwa wanahitaji nguvu zaidi?
mimi kulikuwa na maeneo ambayo pia nilikuwa naangalia, wait, kuhitaji mchezaji mwenye sifa tofauti nao waliokuwepo, kwa sababu Mzize sio winga asilia, wala sio Pacome, wala sio Maxi, wala sio Chama. Yanga ukisema wale mawinga asilia saizi wako wawili tukasikosei, Faridi pamoja na Dennis. I'm not sure kama kuna mwingine. Hao ndo mawinga asilia ujue ambao wako Yanga. Kwa hiyo nikisema yani kama walikuwa wanahitaji a natural wide man, maybe yes, lakini katika ule umuhimu wa sehemu gani ambao mimi nilikuwa naiangalia, pengine mimi nilikuwa naangalia sehemu nyingine ni tofauti sana, ila sio kwamba kwa usajili huu labda watakuwa wanasema labda huku tusingeenda, kwa sababu ni kweli hawana yule winga asilia. Tunajua umuhimu wachezaji ambao wale mawinga asilia wanaotoka pembeni. Wenyewe tu watakuwa wameona tu jinsi walivyocheza na akina nani Al Hilal, Adam yule nani Kulibali, Adama Kulibali yule Mburundi, sijui umeona shughuli ilivyokuwa. Na angalia timu nyingi sana, hata unaona matimu ya makubwa makubwa kama National Al Ahly, kuna kipindi walikuwa na ile patch, of course ameshaondoka Tau pamoja na El Shat. Unaona wide players nini ambacho anaweza akakupa, lakini hata Yanga atakwambia hey, wait, tumetoa ubingwa vizuri tu bila kuwa na natural wide man, yani wale wa pembeni hao wengine wafanya kazi vizuri. Mimi concern yangu kubwa ilikuwa baada ya kuondoka Gift Fred hakukuwa na replacement, na ndio maana kuna kipindi hapa Yanga baada ya suspension ya Baka, majeraha sijui na pia alipata Dickson kadi ngapi za njano sijui.
Njano ya.
Unaona kwenye center back alikuwa anacheza Bakari pamoja na Azizi Andabwile, na kuna mechi ambayo Yanga ndio ile alipoteza dhidi ya Tabora nafikiri alienda kumaliza Aucho kwenye center back.
Tabora ya.
Kwa hiyo nafikiri baada ya kuondoka Gift nilikuwa naamini pengine Yanga wangeongeza center back mwingine. Ile eneo ambalo mimi nilikuwa naliangalia sana, mtu wa kufanya kazi ya kila laheri, wa kufanya kazi ya Khalid Aucho. I mean, nafikiri kwa sasa hivi ilikuwa kwa Aucho ni kama alipofikia ni kumanage minutes zake, kumanage dakika zake uwanjani, kwa sababu itafika kipindi ni kwa sababu Ramovic atakuwa anaangalia ana profile ya mchezaji kama yule.
Kwa hata mimi ningekuwa sehemu ya Ramovic ni lazima acheze kila siku, lakini kuna muda unaangalia unasema kuna mechi inabidi kidogo nimbembeleze bwana, hii naomba kidogo pumzika, ninakuhitaji zaidi msimu huu, kwa sababu Aucho ameshacheza mpira muda mrefu sana na sio tu muda mrefu, amecheza katika ligi zingine ambazo ni very demanding.
Pumzika.
Kwa hiyo automatically ni kama binadamu tu wa kawaida, hata wewe unasikiliza, kadri unavyozidi kukua, umri unavyozidi kusogea, kuna vitu vingine kuvifanya katika level ile ile, yani haiwezekani physically utakuwa kwa nafikiri kwa muangalia Mudathiri, Abuya, Azizi Andabwile, Sure Boy, sioni hata mmoja mwenye John, hata Mkude mwenyewe, hata labda tungesema unampata Mkude ambaye wa miaka 8 9 iliyopita, naye pia physically size pia ana decline naye.
Yeah. Ila Duke yule Duke Abuya naona kama hayuko mbali sana au?
No, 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 no. No.
Hayuko mbali sana na nini?
Yani kwa as a profile na sifa kwa Aucho, no, never.
Yaani akipata muda wa kucheza sasa utapata exactly vile vile unavyotaka.
Sio exact kama yule, nasema kisifa. Yani huwezi kumpata kama Aucho, ila kisifa Abuya ana kisifa, sio yule mtu wa kuwa a passer from deeper.
Okay.
Yani mtu ambaye anaweza akachukua mpira kwa wale mabeki wawili afu kusema yeye aanze kudictate vitu, kuanza kuvitafsiri yani vitu kuanzia chini ya uwanja. Abuya hata ukimwangalia game, wewe mwangalia hata akiwa uwanjani, fumba fumbua macho utamkuta yuko mbele, fumba fumbua utamkuta. Kwa hiyo naye anapenda up and down, up and down.
Kama muda sio?
Yaani hapo kwenye kumzungumzia Abuya, nadhani Abuya hata alivyokuwa timu yake alikotoka, watu wengi walikuwa wanachanganya.
Ni kama Mudathiri
Kwa sababu kuna muda unaweza kumuona anacheza pembeni.
pembeni. Yeah.
Ndio maana kuna watu wengine walikuwa ukiwaambia labda Abuya ni kiungo hawakuelewi. Yaani kiungo namba ngapi? Kiungo wa wapi? Kwa sababu most of the time kwenye timu yake uko unamuona kama yuko pembeni. Mara utamuona yuko nyuma ya mshambuliaji. Sometimes utamuona yuko huko. Of course ni mchezaji mzuri, lakini sioni kama ni mchezaji ambaye anaweza akabeba majukumu ya Khalid. Sasa
Kwa hivyo ni dhahiri ni eneo ambalo lilikuwa linahitaji kuongezwa nguvu.
linahitaji, lakini sasa kupata mtu sasa wa sifa hizo na ubora huo ni ngumu pia kumpata kwenye dirisha hili la January.
Ndio issue.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho kina mimi mwenyewe binafsi of course kina confuse hapo kidogo. Yanga amefanikiwa kupata mafanikio aliyopata bila kuwa na natural wide man. Si ndio? Na watu wengi ukiwauliza juu ya Yanga atakwambia wanahitaji winga kwa sababu hawana winga asilia. Lakini almost kila winga anayesajiliwa huoni kama ana uwezo wa kuchukua nafasi ya waliopo. Sio kama unaelewa. Hapa sasa hivi tuko hapa tuna discuss swala la Ikangalombo ambaye ni winga. Lakini ukiulizwa Ikangalombo anaweza akamweka nje Pacome ambaye sio wide lakini yupo huko.
Sasa wajue hilo swali ni ngumu kwa sasa hivi mtu kwa mtu ambaye kwa sasa hivi kila mtu atasema hawezi kumweka nje Pacome, hawezi kumweka nje Mzize, sijui hawezi kumweka nje sijui Azizi, sijui lala, kila mtu atataja hivyo. Lakini watataja hivyo ni kwa sababu hawajamuona akicheza. Siku atapokuwa anaingia uwanjani mnaweza mkasema sasa kuna mmoja inabidi amwachie namba. Kwa hiyo we don't know, kwa sasa hivi ni ngumu kujua.
Yeah, ni kweli.
It's better Kapela sasa hivi acheze. Akishacheza kila mtu atasema sasa chifu pale kuna jezi yako, au mwingine atasema da bro, wewe itabidi uwe impact substitution, yani wewe utakuwa inabidi uingie.
Yeah, hiyo ndo maana yangu.
Kwa mpaka yani atapokuwepo uwanjani atakavyo perform ndio jibu la swali hili litakuwa limepatikana.
Nakujua.
As we speak saizi kila mtu atasema kwa nini ukifix kikombe ambacho hakijapasuka. Sasa hivi inaonekana Ramovic amepata combination ya Mzize, Pacome pamoja na Aziz. Yani ile ndo wale watu watatu wake nyuma ya striker mmoja, na kwenye midfield tayari ni kama maana mechi kama ngapi 4 sijui 5 sasa hivi zinaendelea, ni Aucho pamoja na Mudathiri.
Na muda.
Kwa wale watano wa pale nyuma ya striker tayari kashawapata. Kwa the only way atabadilisha ni atokee mchezaji ambaye ataperform vizuri kiasi kwamba Ramovic atasema sasa nyie ambao nilikuwa nawatumia nyie watano, kuna mmoja hapa anampisha mtu. Na nafikiri hiyo ndio kwa Ramovic tunasema kwa kocha kuna aina mbili ya kichwa kuuma. Kuna moja ambayo una option za kutosha, hiyo ndo mbaya kweli kweli, yani kwamba una option, yani nitafanyaje, ambayo ni nzuri, una option za kutosha. Yani hapo Ramovic hata hahitaji hata kupiga kelele kwamba wewe kazana, ni kama vile anaambia jamani, sikilize nyote mna uwezo hapa, atakayenyonyesha kazi nzuri ndo atakayekuwa anacheza.
Ya hujui uanze na ipi.
Kwa hiyo wewe unakaa tu unatoa maelezo yako ya kiufundi tuone. Kwa sababu kila mchezaji anajua nisipo perform kuna mtu anacheza hii nafasi na timu inafanya vizuri tu bila shaka. Kwa mfano kama saizi wachezaji ambao walikuwa majeruhi, Wachezaji ambao labda saizi wako wanakuwa kwenye benchi, si wanaona Yanga anafanya vizuri, sinapata matokeo chanya sasa hivi. Kwa hata wewe ambao ucheze sasa hivi unasema ile timu haiwezi kwenda bila mimi. Nani kakwambia? Si hao wanapata matokeo vizuri?
Sio kweli. Hiyo kitu kizuri. Nimeona YouTube Delson Salvatore anasema hapa kwa Aucho anamuona labda Musa Bala Conte wa Sfaxien anafaa.
Moja inabidi watu watoboke na sio chenchi, ni pesa.
Unajua kwa siku mimi
Kwa watu.
Tena pesa nyingi.
nilimtaja kiungo gani? Nafikiri kama miezi kama 4 sijui imeshapita, nilikuwa nimerekodi clip hivi. Lakini nafikiri ni jiwe la mbali sana, kila mtu akawa anasema mwanangu huko ulipoenda huko. Kwenye midfield kwa wachezaji wa Kiafrika ambao nimewahi kushuhudia, Yahya Jabrane.
Ndio hiyo.
Sikia Jobu alivyosema.
Huyu Jabrani mwenyewe sikaondoka Wydad.
Acha kabisa.
Huwezi kumpata huyo tena.
What levels, namwangalia Yahya Jabrane, una hela Tibo Mokwena.
Sema kuna watu wapo wanaweza kaingia huko huko, ila itakuwa ni bahati nasibu pia unaipata. Lakini pia muda mwingine ninasema huwezi kupata mchezaji wa exactly au wa sifa pia kama hizo hizo. Unaweza usimpate wa ubora huo, lakini ukapata mtu mwingine ambaye akawa na sifa nyingine ambazo zinaweza zikafaa pia. Ni kama vile kusema labda unapouza mchezaji fulani, labda kama ni mshambuliaji ambaye anakufungia au anacheza katika namna fulani, unaweza usipate mfungaji kama yeye, ila ukabadili mfumo wa timu ambao ukakupa magoli sawa sawa na yale ambayo angekuwa anafunga yule, kwa maana ya kwamba ukazalisha wafungaji wengine wakawa wengi badala ya kuwa na mmoja. Ni kama vile ambavyo Yanga wamejaribu kuliovercome issue ya Mayele.
Moja.
Of course hawajapata striker kama yeye, lakini wanafunga idadi ya magoli ambayo sawa sawa na kipindi wako na Mayele, manake wafungaji wengine wameibuka.
Yeah.
Kwa wamejaribu kutatua tatizo la kuwa na target man mmoja kwa kuwa na wafungaji wengi.
Wengi.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa iko hivyo. Unaweza usimpate mmoja mwenye ability ya Aucho. Sasa hapo ndo nusu zina
Mimi nafikiri wanapatikana, ni vile tu ni kwa sababu mimi siamini bara zima hili la Afrika it's so huge. Ni vile tu ni kwa sababu labda sijui ya scouting network zetu.
Mfumo wetu wa scouting.
Yes, kwa mifumo yetu ilivyo barani Afrika, lakini kwa lidude likubwa kama ile la bara Afrika uniambie kwamba Aucho ni alpha na omega, haiwezekani.
ni peke yake. No.
Uwezi ukapata yani carbon copy, lakini mchezaji wa kufanya yale majukumu unapata, na anaweza pia akawa bora zaidi ya Aucho, kwa sababu uniambie kweli eti uende Gaboni, uende sijui Botswana, uende sijui
Na unaweza kupata hata zaidi yake. Zaidi yake, yeah, of course.
Senegal kule
Mauritania, Senegali, sijui kuna
50 countries Africa.
umewatupa watu
haya mataifa ambayo tuliyaona kwa mfano kwenye AFCON.
Madagascar,
Guinea, Equatorial Guinea, Madagascar, Benini,
Equatorial Guinea.
Mauritania.
Namibia, Mauritania. Hayo mataifa unapata huyo kiungo na anaweza akawa hata vile bora kuliko hata Khalid Aucho hicho anachokifanya sasa hizi. Kwa ni issue tu ya kwamba macho yako unayapeleka wapi.
Kuonekana.
Hapo sasa hizi umemtaja Conte. Kuna yule pacha wake mwingine yule ambaye pia alikuwa na rasta Traore, sijui somebody Traore. Hapo hapo ndani ya Sfaxien.
Was Sfaxien.
Yes, lakini yeye ni more of attacking midfielder. Kwa unaweza yani ukapata au viungo wapo, yani wapo wa kutosha. Ni vile tu.
Ingia Senegal utawakuta.
Winga kutoka DR Congo Jonathan Ikangalombo ameweza kutambulishwa rasmi kujiunga na wananchi Young Africans, ikiwa dirisha dogo la usajili imetangazwa kufungwa na wao wakaweza kumweka wazi. Historia yake kidogo ya Jonathan Ikangalombo, huyu ni anafahamika kama Jonathan Jogo Kapela Ikangalombo. Amezaliwa Aprili 5, 2002, tukimaanisha akiwa na umri wa miaka 22. Ni raia wa DR Congo. Nafasi yake uwanjani anacheza kama winga wa kulia, winga wa kushoto, pamoja na mshambuliaji. Klabu ya awali ambayo ametoka mpaka kujiunga na Yanga ni AS Vita Club. Klabu ya zamani ni Motema Pembe, timu ya taifa ya DR Congo. Rekodi za msimu 2024 2025 amefunga mabao 6, asisti 8, jumla amehusika kwenye mabao 14 msimu ambao tunauzungumzia hivi sasa wa 2024 2025.
Mashindano ya kimataifa ni CAF Confederation Cup na CHAN 2023. Jezi namba ya mwisho ni 22. Hii ndio historia ama wasifu wa Jonathan Diogo Kapela aka Ikangalombo. Hii ndio historia yake akiwa anajiunga na kikosi cha wananchi Young Africans ambaye hapo jana ametambulishwa rasmi kuingia kuongeza nguvu katika dirisha hili dogo la usajili kunako kikosi cha Yanga, akiwa na umeangalia advantage ambayo Yanga wataenda kuipata kwa huyu mchezaji, kwa sababu katika nafasi anazocheza uwanjani anaweza kutumika katika nafasi tatu: winga wa kulia anakipiga, winga wa kushoto anakipiga, pamoja na kiungo mshambuliaji pale pia anaweza kuhusika. Mambo ndio yako hivyo. Tuambie maoni yako kulingana na aina ya profile ambayo umeisikia ama namna ambavyo umewahi kumtazama Jonathan Sowah kutokea DR Congo na akitokea kwenye klabu ya AS Vita Club. Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.